Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Zari The Boss Lady. Moja ya voice ambayo tumeipata ni voice ya Juma Lokole akizungumza kuhusiana na Zari The Boss Lady kipindi hajajipata. Je, wewe mwanafamilia wa Safi Online ulikuwa unalifahamu kwamba Zari kipindi hajajipata alikuwa akiamka asubuhi anavaa suti yake safi kabisa, ni jumpsuit, kisha anaenda anapiga picha, kisha anarudi ndani ili tu mashabiki zake wajue kwamba anafanya kazi. Kumbe kipindi hicho alikuwa hana kazi ya kufanya, jambo ambalo Juma Lokole amekuja kulizungumzia na limewashtua mashabiki zake, wamekuja wakaandika maoni mengi sana. Tutegemee povu kutoka kwa mashabiki wa Zari The Boss Lady kwa kile ambacho amekizungumza Juma Lokole kwenye moja ya voice hii hapa. Hebu tumsikilize Juma Lokole anazungumza nini kuhusiana na Zari The Boss Lady. Voice yenyewe ni hii hapa.
Zari huyu
Zari alikuwa anavaa koti, suti, anavaa na viatu virefu, anavaa kama anaenda ofisini, anapiga picha mlangoni, anarudi ndani, mnajua kama alikuwa anasoma comment.
Juma
Aende ofisini, aende wapi? Kwa hiyo ni zamani watu wakati wanajitafuta. Kipindi Zari wa moto moto vile ndio ipo na Diamond. Kipindi kile ipo na Diamond anaenda na kurudi ili aonekane boss lady. Ni CV Dida kuitengeneza akaunti yako iwe nzuri. Anavaa koti, anavaa nini, anavaa nini. Sasa hivi ndo kajipata, ana ofisi, ana ile shule, ameachiwa na nini na nini, ndo anaenda kule ofisini. Lakini zamani nilikuwa ofisi hajaachiwa rasmi. Kwa hiyo alikuwa anajitafuta, anavaa koti, anavaa viatu vizuri na vile Zari unajua mzuri mzuri msafi, anapiga picha, anakaa kwenye kochi, anasoma comment.
Wakati sisi tunaambiwa ameenda ofisini.
Yupo ofisini. Ameenda ofisini huku mnabishana mishipa shingo inawatoka.
Anamiliki chuo.
Nakwambia, mbele mbaya, amumpendi. Yeye anajitafuta. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye peji yake Dida umsogelei. Kajitengeneza, kajipata. Ukitaka matangazo na Zari ujiandae uwe na kibunda cha kutosha.
Nafikiria umemsikiliza JJ Juma Lokole alichokizungumza, anadai ya kwamba Zari alikuwa anapiga picha kisha anarudi kwenye kochi anaanza kusoma komenti za waja. Je, unaamini hiki alichokizungumza Juma Lokole kwamba kipindi Zari The Boss Lady hajajipata alikuwa anafanya hivyo, anaamka asubuhi, anaoga, anafanya nini, anapiga picha pale, anaposti, kisha anakaa zake kuanza kusoma komenti za waja wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti. Moja ya issue ambayo Juma Lokole ametusanua kuhusiana na Zari The Boss Lady. Zari The Boss Lady kipindi hajajipata, Juma Lokole ndo ametueleza hayo tuliyotoka kuyasikiliza hapo. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali baada tu ya voice hii ambayo nimekusogezea kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Je, waja wamezungumza nini kwenye viwanja vya komenti? Pia hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba tutengeneze CV ndugu zangu, tuache ufala, shida haimpendezi mtu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anayeongea ni mwanaume huyo, lakini Juma acha uongo, akaweka emoji za kucheka. Juma Lokole acha uongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba zamani gani unayokumbuka wewe? Wakati ofisi kaipata zamani sana baada ya kufa Ivan Swaga, Ivan Zedoni, akawa anatafuta haki za wanaye, ndo akapewa hiyo ofisi. Unasema mambo mengine ambayo hauyafahamu. Ambiwa hata hiyo ofisi kapewa zamani sana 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 sana, hata jana Diamond Platnumz nafikiria. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto hana tofauti na dada yangu kama kwa maneno haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma mnafiki sana, mara umsifie mara umpondee, simamia msimamo mmoja Juma Lokole. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu siku wakiachwa wa kwanza, naona hakika utampondea sana Zari The Boss Lady. Zari The Boss Lady hakuwa hivyo, alikuwa ashajipata kitambo sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Lokole toa uchoko hapa, Zari ana hela wewe. Juma Lokole toa uchoko hapa, Zari The Boss Lady ana pesa. Nadhani niliwaambia kwa tutegemee povu kutoka kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa Juma Walai leo sijui tu, lakini yani Wasafi kwa staili hii sijui kama watoto wetu watajifunza kitu huku jamani. Lakini huyu akamtagi, akaitagi Wasafi, akamtagi Juma Lokole, Dida Zari the Boss Lady. Nyie Zari mmemjua baada ya kuwa na Diamond Platnumz mwaka 2007. Namuona Zari kwa mara ya kwanza Kampala, ana hama mbili ina jina lake kwenye plate number, Buza Lugogo Ground. Wakati wa dada wa Bongo wanaovimba sasa hivi hata mjini hawajafika. Naambiwa Dida Zari the Boss Lady, nyie mmemuona lini? Zari the Boss Lady huyu Toma Sakala anasema kwamba amemuona mwaka 2007 akiwa na hama mbili tena zenye jina lake, wakati wa dada wa Bongo ambao wanatamba kwa sasa hivi walikuwa hawajafika Dar es Salaam, hawajafika mjini, hawajaja mjini, hawajajulikana. Zari the Boss Lady 2007 naambiwa amejipata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mara pa Dangote amekubeba mpaka South, ukifika uso umekushuka. Akaweka emoji za kucheka na kumbuka ile day. Kwambia imetokea tu Diamond Platnumz amembeba, amefikishwa kwa mama T. Sijui utazungumza nini Juma Lokole, uso utakushuka. Shuu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.